Jioni ya leo.
Umenipa mademu wimbo?
Inawezekana kabisa.
Yeye tena.
Yeah, so ingawa mwandishi alikuwa katika mazingira tofauti.
Yapi?
Yaani mimi nilikuwa nimetoka kutibuliwa, nikaenda studio.
Mwandishi ni we mwenyewe sasa hapo.
Of course niandika kila kitu mwenyewe.
Ehe.
Ulivurugwa?
Nilivurugwa nikaenda studio.
Wakati unaandika wimbo.
Kwa Marco nikaanza ngoja nikapoteze time tu leo nikae niandike wimbo, weka beat, akaweka beat.
Ndio katoa kitu kikali hivi.
Ehe.
Basi baada hapo nikaanza kuandika ndo mpaka wimbo umekamilika.
Lakini feeling uliokuwa nayo na message uliyoiandika huku ilikuwa vice versa sasa.
Yani mimi huwaga kwa mfano tu labda nikivurugwa naandika nyimbo za kama niko deep yani, kwa hiyo nakuwa na mahasira sijui.
Na mapenzi. Nzuri.
Na mivurugo inakuwa ni ya mapenzi, si ndio?
Of course nakuwa ni kitu hicho hicho lakini nakuaga nacho tofauti. You know, yeah.
Kwa hapa labda ungekuwa umeandika wimbo wa kukasirika mapenzi, lakini wewe ulienda kuandika asante.
Yes. Na huyo aliyonivuruga pia aliposikia natoa wimbo akajua mama yangu sasa ndo natandika.
Bonge la dude linakuja kwa.
Kumbe hata nimegeuza, nimeimba tofauti kabisa.
Kumbe tofauti. Ndio imekuwa smash hit.
Yeah, ni classic kabisa.
Asante. Okay.
Yaani unajua kuzaliwa mwanamme ni jambo la kawaida tu. Kuwa mwanamme ni mchakato. Sasa umethibitisha kwamba wewe ni mwanamme. Unajua kwa hawa vijana wetu wa kileo wanaoimba kama wewe, kwa sababu wewe umethibitisha kwamba kuna matukio unapitia magumu mengi.
Yeah.
Alafu mimi usoni naonekana.
Una smile.
Alafu watu hawakuoni kwamba sio mtu wa mastori hayo. Yaani ushaelewa eh?
Ah.
Kumbe mengine yani anakukera mpaka unaona ngoja nikayatie kwenye kazi yangu.
Yeah.
Hasa kwa mtu mwingine tayari Instagram wapi?
Yani, au wengine wangeweza kwenda basi kwa nini, so at least umeweza kutengeneza
Siku hizi wanafanya media tour, wanapita media zote, wanaenda kumsema mpenzi wao.
Na wimbo kamtungia.
Au wanaita conference.
Na wimbo anafanya press conference.
Unaenda kumsimanga. Unamwitia press ya kumsimanga.
Yaani kitu kikubwa.
Unajua yule mwanamke nimemwacha ajue kupika yule.
Ah.
Nimemfundisha mimi kuoga. Kwani sio umemkuta mkubwa?
Hapa atokea Mndewa ndo namuonesha sasa njia kwa baba nimchukue huyu.
Yeah, so ni vizuri mtu asikusome mahesabu yako hapo.
Kabisa.
Mimi nimeelewa hiyo.
Na kingine pia kuna disadvantage ya kuweka feelings zako binafsi kwenye wimbo. You know, hata kama za kumpenda. Unaweza kumpenda mtu kamwimba ukamtaja jina, alafu mwisho wa siku mkatemana.
Ai.
Alafu siku nyingine umetulia na mtu wako mwingine, unasikia Suzi, Suzi gani?
Afu umeimba wewe mwenyewe. Ai.
Hiyo sasa na kuchora tattoo hiyo.
Wewe sio umeona mkono wa Rambo ule?
Hiyo ni bo.
Mkono wa Rambo sio unaona sasa sijui ndio jini alotupiwa maele lile. Maana imetoka kwa picha ya mke mpaka limekuja kutengenezwa jini hapa. Katibua tibua macho, kaunganisha na pua.
Mkono wa Rambo. Watu wanamwambia hata kama watu wanamwambia hata kama umemchora macho yake bado tunayaona kwenye ile tattoo, eti macho bado yapo.
Kamweka tiger sijui mbwa. I see.
Tuwe tuna ukomo wa kupenda.
Yaani picha ni ya Simba lakini macho ni ya X.
I think kuna limit tu.
Tuwe tuna ukomo.
Okay.
Kuna limit na kwa inaleta maana.
Alright, saa 11 na dakika 10 jioni leo tupo na AY hapa, tutapiga story kadhaa. Hatuwezi kumaliza, wewe mambo yako ni mengi sana, ila tutakapoishia hapo hapo, ila jua tuko na AY, lakini mziki unaendelea, commercial zinaendelea, na ulikuwa ukijiita mzee wa commercial, na tumeshuhudia kile ambacho ulikuwa ukikibashiri na kujivalisha ni kama umetengeneza imekuwa reality.
Shukrani sana. Yes.
Kwa maana kwamba ukiacha mziki watu wanakutazama kama mfanyabiashara, na umefanya biashara.
Ndio.
Kuna ambazo tunazijua na kuna ambazo hatuzijui, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye uko low profile, tofauti na msanii mwingine akianzisha biashara
Yes. Ndio. Sahihi kabisa.
Anakuwa mbele hivi.
ya kwanza tutaita press,
Saa nyingine hata sio yake, kaambiwa tu.
tuta launch biashara yetu tuione, maduka yetu tuyaone, kampuni yetu tuione, lakini wewe tunabaki kusikia tetesi tu.
Ndio.
Ah, mnajua AY anafanya hiki, hatujui.
Hii bwana ya AY.
Hatujui kabisa.
Na inategemea na nani na sijui ni hulka tuseme. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hata hivi ulivyovitaja ni vizuri kufanya kwenye business pia. Kuna mtu mmoja aliniambiaga zamani kwamba ukifanya business ili iweze kuwafikia wengi, kwa sababu huwezi kuona pendo la 100%. Ili uweze kupata support kwa asilimia kubwa zaidi. Ndio maana unaona kuna sehemu nyingi sana unakuta wale wafanya biashara wakubwa hawaja, yani wengi Let's say kwenye muziki.
Hawatangulii wao.
Mtu kama Jay-Z, mtu kama 50 Cent, ukiangalia vitu vyake vingi kuacha labda cologne, hizi perfume hizi, lakini vitu vingine vingi wanakuwa wanavifanya katika majina mengine. Umeona eh? Yeah, kwa hiyo inakuwa pia inasaidia hata sometimes hata yule hater anaweza akakusifia wakati akija kufind out baadaye
Ni yako.
Kila kitu nakipenda kile anakuambia wewe sasa. Kumbe wewe ndio muhusika.
Yaani kitu kama hicho, yeah. So mimi niko kwenye aina hiyo zaidi. Niko kwenye upande huo zaidi. As long as kitu kiwe kizuri na kinaweza kufikia watu kwa urahisi na kwa bei nafuu na kikitoa ajira kwa watu wengine inakuwa inaleta maana zaidi. Yeah, na kuna vingine ambavyo lazima utasema hiki kinafanyika hivi. Kwa hiyo inategemea.
Kuna ambavyo unavijua ambavyo kasema kweli. Mimi sijai kusikia ukisema.
Mimi mwenyewe sijai kusikia. Mimi nasikia tu bwana hiyo online radio ya kwake.
Online.
Ambaye hichi kinywaji kikali bwana cha kwake.
Kinywaji kipo pia.
Umeona bwana hivi vipindi hivi unavyoviona vinavyoruka huko hiyo ni vya kwake.
Vipindi vya TV. Ndio.
Hiyo kuna mtu nilimsikia pia.
Alafu sasa
Umeona sasa?
Alafu kwenye hivyo vipindi unajua sasa mimi naitwa kwenye kipindi kama cha AY, mbona nipigie AY? Anakupigia mtu mwingine kabisa.
Sasa sisi tutaonana kwa location bro.
Mimi hata location sijai kukuona. Kama hivyo vipindi kweli
Wow, umeona sasa?
Oh, unaona kuna vitu vingine ni kama shows.
huko behind.
Kwa mfano za TV shows. Kuna nyingi ambazo kama zamani kulikuwa na ile mkasi. You know, na I hope haitasumbua. Yeah, so sio baada ya hapo uanze kusema sijui Ambwene na Salama show. Okay, kuna Salama nao kwa sababu ya sio hiyo hainihusu. Lakini mfano huu nao pia ni mzuri kwa sababu ni concept yake kwamba ni Salama na ndugu zake.
Ndio.
You know, ndio maana Salama na. Lakini kwa mfano hapa Majay akisema JFM, jamani. Yaani unaelewa ninachokinani?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi navionaga tena huyo mtu alinijenga ila ajuage tu alinijenga vipi. Kwamba we imagine unatengeneza, zamani kwa unatengeneza t-shirts zile, nguo, jeans, kufanya nini. Alafu akasema wewe uandike AY.
AY.
Nani nini top za wasichana. Msichana ni mshabiki wa kwangu. Jamaa atamnunulia.
Anunui. Yaani umpa AY?
Unaelewa nachosema? Nahisi hapo labda ndo nimekiweka hiyo kitu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nikaona hii nahisi kama sio nzuri. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka kitu
Iliyo key zaidi.
Okay.
kingine. Yeah.
Na ina push pia kuinua, kuongeza ushindani. Mfano mdogo, unaona kuna watu wana hizi house za media zaidi ya kwa majina mengine. Unaweza kuta pale ambapo chimbuko lake la awali mtu anaona wale ni maadui zetu, anapambana kuimplement content kubwa kubwa ili ashindane naye, kumbe ndo anakuza biashara nyingine ya bosi wake. Maisha yanakwenda.
Sahihi kabisa. Yeah.
Kinywaji lakini cha kwetu kinywaji.
Yes, of course. Yeah.
Na kitaje tu.
Hivi kinywaji gani kile? Unaweza kukitaja.
Mzuka.
Mzuka.
Mzuka ni wa kwako ule.
Mzuka tuko naye.
Shopata nani ukaelewa hivi.
Na ujua. Umeona sasa?
Umeona sasa uko hujui.
Ndio najua saizi kama wako.
Inakuja vizuri zaidi. Kuna yeah, lakini yeah, tunaweka vingine zaidi, zaidi na zaidi.
Na hata branding nimeipenda, muonekano wa chupa.
Yes, yeah. Kwa hiyo ni hivyo.
Umeona mambo hayo?
Ila iko mtaani lakini kwa watu wanataka kuipata wanaipata.
Hiyo ndio maana halisi. Of course, yeah, iko mtaani. Okay. Yes.
Ukipiga ile mzuka unapanda.
Eh? Ah, lazima.
Sasa
Sema iko polite, iko vizuri. Yaani iko sijui, I don't know nisemaje, lakini ni kitu ambacho kiko kwenye standard nzuri.
Oh, yeah. Nimeona utofauti hapo.
Sema kwa
Umeona yeye biashara zake ziko mpaka uambiwe. Your friend niliona amekuja na spray ilikuwa zinaitwaje?
Alafu spray fine.
Oh, fine.
Fine by Falsafa. Ile naye kuwa by Falsafa imeleta shida eh?
Fine.
Yaani kwamba kujulikana ni ya fulani.
I don't know. Yaani unajua kila mtu ana aina yake ya mtazamo na tricks zake za business.
Ana approach yake.
You know, kwa sababu kama yule kama mheshimiwa pale ni kwamba tunaangalia harufu ikoje, zinaletwa harufu tofauti, tunanusa hii nzuri nzuri. Sasa inapofika kwenye jina mara nyingi anakwamba na kuambia bana, mimi nahisi itaitwa hivi. Na anakuwekea vigezo vyake why iitwe vile.
Yeah, choice yake.
So sometimes hauwezi kumnani. Na ilienda imesogea.
Umeenda, eh?
Imesogea, yes.
Sema sasa hivi mkikaa na mheshimiwa sasa hivi kidogo kuna ukautani hivi kidogo hamna tena kale ka zamani kale.
Mambo yale yale tu.
Yale utani wa ghafla.
Sasa si ni wale wale.
Ligi ile ile tu.
Au ligi ni ile ile.
Ligi
Bwana, unajua Roman, hawa mabwana wana majina ya Kichaga bwana.
Huyu jina lake nani?
Kuna Kimario na nani?
Na Masawe.
Na Masawe.
Na Masawe.
Masawe ni yule jamaa.
Masawe Mwana FA.
Ndio maana nasema Profesa kama Masawe.
Wewe ndio Kimario.
Hapo Lady Jaydee Manka.
Kwa nini mlijipa haya majina?
Huyo Professor J yule. Alikuwa na hizo style.
Okay, movement za kujitafuta kimziki, kuwa wanamuziki wakubwa, kwenda kwenye biashara. Tumeona wewe Mwana FA, ile dream mlokuwa mna chase.
Yes.
Mpo mahali mnaishi.
Mnaishi sasa hivi.
Yawezekana tunajua mnaishi au pengine nyewe wenyewe mnaona nyewe hamjajua vizuri, tumepitiliza hata kuishi hiyo dream. Lakini tuliwaona mko wengi enzi za East Coast mpaka leo hii hapa.
Ndio. Ndio. Yes.
Wale wengine bado kuna attachment au mmebaki tu wewe na Mwana FA?
Watu wamepoteana poteana kidogo, ila jana nilikuwa na GK.
GK yupo eh?
GK yupo. Tulikutana sehemu, kulikuwa kuna ka meeting fulani, kwa hiyo tukawa wote, lakini kuna baadhi wale wengine tumepoteana kabisa.
Wakina Sherif, Oteni, Pole
Yeah, Sherif, wakina Oten,
Baf G,
Mzongo, Baf G, Bafu yupo, Bafu
Polen, Bafu nakuwa naye.
Snare.
hapana.
Snare. Unajua watu wanakuwa na watu wanakuwa na majukumu na watu wanakuwa na movement tofauti.
Kweli.
Na ndoto zinaweza kubadilika.
Kila mtu ana vision yake, hamwezi kuwa na vision ile ile ya mwanzo. Na mnapokuwa kwenye kundi hamwezi kuwa wote mna, yani ndio ile unasema hata vifuki virusha vitatu haviwezi vyote vikaishia vikawa
Vikaanguka sehemu moja.
Ndio.
mstari mmoja au ikawa, kwa hiyo vitu vinapishana au mambo yanaenda huku na kule, lakini ule undugu bado upo, na wengine tumepotezana hadi contacts na nini, lakini kwa mimi binafsi naamini kwamba make sure unaonekana kila mara sehemu karibia zote muhimu, au kama watu ukipotea sana watu pia wanaendelea na maisha kama mengine.
Usipotee sana. Life goes on.
Yes.
Jioni ya leo.
Unajua mimi nafanyaga muziki nafanya kutokana na time. Kwa hiyo nilipokuwa hapa nausikiliza, nakumbuka time ya kwanza, yani timing ya huu wimbo. Nilikuwa nasema lazima niwe na wimbo ambao unapigwa na kwenye vipindi vya redio vya asubuhi na jioni, sio vya mchana. Umeona timing zangu ndo nazifanya.
Timing,
Ndio.
Kwa sababu mtu anapoenda asubuhi anakuwa na matarajio mazuri na anaporudi anakuwa ameshinda au ameshindwa.
Yes.
Yeah.
Sasa hiyo time inabidi utengeneze pia muziki, yeah, na hakika watu watakuwa wana enjoy kwenye mafoleni, kwenye
kama saizi hapa.
Sana.
nani zao. Kwa hiyo mtu anakuwa inamfanya anakuwa anapata moyo au unampa nguvu zaidi, you know, au
Tena ndo mtu kama mtu kakerwa na binadamu, yani ndo unamgusa, unaona sio watu. Utawaona.
utaona, yes.
Wanakimbia, lakini huwa wanarudi. Wanarudi ukifa. Alafu wanakuja na sifa tupu.
Asi ndio ile nakwambia unakufa njaa, unakufa na njaa alafu watu wanapika msosi kwenye msiba wako.
Napika pilau.
Pika pilau. Da.
Unaambiwa kufa tukusifie.
Bwana yeah.
Sawa, tuko na AY, alikuwa ni AY na Maurice Kirya kutoka Uganda.
Yes.
Mnaongea bado?
Tunawasiliana. Yuko Maurice, yeah.
Okay. Anafanya nini?
Na anafanya music lakini aina yake muziki nadhani anafanya zaidi kwa upper class, wale watu wa juu kidogo, na navyoona aina zake za shows, yeah. Lakini wimbo ndo ulinipa recognition ya kwamba ndani nilikuwa sichaguliwagi au siwagi nominated kwenye tuzo za huku.
Tuzo zetu.
Ilikuwa nini kisima eh?
Alafu hii Kora.
Kora. Bwana hatari kubwa hiyo eh.
Yeah. Yeah, so baada hapo niliporudi ya basi ndio.
Wakakuweka wenyewe.
Ukawa nominated.
Sasa si tulishaanza maswali, yani jamani yule anaanziaje Kora moja kwa moja?
Lazima kora tena. Eh.
Yaani hujacheza hata nani mchangani unaenda nani? Jamani.
Ona kimataifa. Hadi ligi kuu naizidi yani.
Yeah.
Sawa, tuko kwenye msimu wa mwanamke wa shoka AY.
Yes.
Hapa EFM ni kipindi ambacho tunaitazama harakati ya mwanamke,
Sawa sawa.
pilika zake, kujitoa kwake kwa familia, watoto wake, jamii yake, kiuchumi, kimalezi na kadhalika. Wewe mwanamke anakugusa vipi?
Cha kwanza hapa kwanza kiukweli sasa hivi wanawake wanajituma sana. Yaani wanajituma kwenye kujitafutia au kutafutia familia zao.
Tofauti labda na miaka ya nyuma kidogo huko walikuwa watu wengi labda wanakuta ni wamama wa nyumbani. Yani in short kwamba leo mama wa nyumbani sijui ni mabadiliko ya maisha au sijui ni vizazi au ni nini, lakini nahisi kama sasa hivi ni kwamba ule mama nyumbani kama umepungua sana, nyakati zinaondoka.
Nyakati zile zinaondoka.
Kwa hiyo watu wanaamka asubuhi, kila mmoja anaenda kutafuta, narudi nyumbani. Kwa hiyo kwenye upande wa mwanamke ni kwamba sisi tumetoka kwenye matumbo ya wanawake.
Okay.
So yeah.
Imebaki sehemu moja tu. Wanatoka wanaenda wanatafuta, lakini bado wanatumia peke yao. Cha kwetu tunatumia wote.
Ndio.
Wewe naye unagubu.
Ngoja utatusimulia vizuri maana ameongea kwa machungu.
Anagubu.
Yamemkuta
Huyu atakuwa ni mhanga kabisa.
Huyu mhanga wewe. Yeah, so ni mwanamke ni ana part kubwa sana katika maisha ya wanawake wenzake hata na wanaume. You know.
Okay.
Yeah, ndio unavyosema ni mlezi wa familia na baba ni nguzo, si ndio? Kitu kama hicho. Au ni nguzo, mwanamke ni nguzo pia. Yeah, so ni part kubwa sana ambayo anaiplay mpaka hata sisi wote tumefikia hapa tulipofikia sasa hivi.
nguzo ya pili.
Okay. Wewe una mwanamke wa shoka specific ambaye ungependa
Dedicate.
kumdedicatea, kumpongeza, unavutiwa naye, I don't know.
Of course, kwanza marehemu mama ambaye mpaka hata nyie mnaona nimeanza kuimba ni yeye ndo aliniambia haya nenda basi karekodi vitu kama hivyo. Na pia Remi ambaye amenipatia mtoto pia lazima naye nimshukuru pia.
Kweli.
Masista zangu ambao tunaishi tangu tuko wadogo mpaka sasa hivi, maana mama kaondoka, lakini wao ndio wamekuwa kama mama zangu sasa.
Kama mama zako, eh?
Yeah, so wote hao wanastahili. Yeah, na wanawake wote duniani. Mimi na wimbo unaitwa Mademu Watafutaji.
Na Stan.
Nitumia tu mademu kwa sababu ni style na nini ya muziki, lakini mule ndani nime break down vizuri sana kuhusu wanawake, na nilikuwa naangalia nikasema I think nahitaji wimbo mmoja ambao unahusu wanawake pekee yake.
Ni wanawake. Dina, tuutafute hapo. Nzuri sana.
Na bado unaishi huko na Stan, sijui yuko wapi yule.
Yuko Marekani.
Stan kwa States, yeah.
Yuko States.
O, kwa wote mademu watafuta.
Demo atafutaje?
Yeah. So mule pia ulikuwa na motivate waweze wajitafutie, watafute, wapambane, wasiwe tegemezi, vitu kama hivyo yani, na vitu vingi naviona sasa hivi vinafanyika na mimi nafurahi zaidi.
Zidisha nguvu kwenye kazi. Yaani unajua ukimsikiliza AY kila sehemu yupo. Kaimba wanawake watafutaji, kaimba mapenzi, kaimba commercial, kaimba nini.
Kila kitu kafanya.
Ibidi tufikirie baadaye tumpe uongozi.
Yaani kama ulimsikiliza mwanzo ni kwamba yeye haimbi imbi tu.
Kwanza
Nyakati.
Anaimba kulingana na hichi kitaenda wapi, kitatumika vipi, wakati gani.
Kuna nyimbo za usiku, za weekend, kuna nyimbo za asubuhi, nyimbo za mchana, nyimbo za usiku.
Kwanza katika
Kuna za kuelimisha, za kuburudisha, za kukanya, za kukosoa, za kulaumu.
Kuna za kupali.
Kwa kweli naweza kulaumu.
Maana machoni kama watu na kulaumu mwanzo hadi mwisho.
unajua
Unawasema
kuna ile nyingine ukivaa viatu
Za kutahadharisha pia.
kavae ndala na mzungu akavae ndala, wewe uende atapigwa ngumi.
uvae viatu
Ewa, mimi na swali moja. Ilikuwa miaka ile ya 2000 kuja hapa katikati hapa. Kulikuwa kuna bato kubwa sana kati yenu nyinyi na watu wa Temeke.
Yes.
Kabla hata TMK wanaume.
Ndio.
Yaani ilikuwa akitajwa Inspector, akitajwa Nature na nyinyi, yani kwamba ni Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinaonekana cha ajabu, kulikuwa na yani kwamba inawezekana ikawa Upanga na Masaki yake ikawa na mashabiki wa Temeke ambao wanaishi kule.
Sahihi.
Alafu na kule pia kuna mashabiki wa kwenu nyinyi walikuwa wanafungua mpaka matawi, yani maskani inaitwa East Coast,
East Coast.
Coast, yes.
sijui nini na nini.
Ndio.
Kipindi kile nyinyi mlikuwa mnavyoona matukio kama yale, mlikuwa kwenye moment gani?
Na
Alafu isitoshe kama mlikuwa mkienda kwenye jukwaa ambalo mnajua wenzenu wanakuja, maandalizi yake yalikuwaje?
afu AY alikuwa anapenya kushinda wenzake wa East Coast. Yeye Temeke wewe ulikuwa una shida wewe.
Mimi nilikuwa naenda mna sana mzungu.
Yani tofauti na GK ilikuwa ni ngumu GK kwenda au Mwana FA.
Walikuwa washua sana nini?
Sijui kwa nini yani AY aliwezaje kutengeneza mazingira kwamba akawa anaingia tu kule.
Ile moment ilikuwa ngumu, lakini kwangu mimi nilikuwa na Nature, tumekuwa wote. Yani tumejana kwenye muziki afu tukaelewana sana, you know. Kwa hiyo afu kwenye muziki kabla sijaanza muziki mimi nilikuwa namjua Inspector, namjua KR. Enzi hizo nimewapeleka Dodoma Promoter ya miaka 14.
Hiyo Dina haijui hiyo.
Promota?
Wa miaka 14.
Wa miaka 14.
Ulikuwa na miaka 14? We.
Alibeto yani alibetia ada.
Ulikuwa 14 umri kweli wa kwako?
Yes.
Bwana, hebu
Na
We.
tugee kidogo hiyo.
ikatiki hiyo.
Hiyo yamenikuta imetoka hiyo.
Hawaijui. Amenikuta mzee mwenzangu.
Sasa hapa inakuwaje ile ada iongezeke ile, maana pocket money ilikuwa ndogo.
We.
Yeah, kwa hiyo kilichofanyika pale ni kwamba ngoja niite GWM. Kwa hiyo akaja KR, Doto akuja.
Dolo.
Akaja naye akaja nani na inspector.
Doto.
Kwa hiyo nikawa nawajua before hata mimi sijaingiaga studio. So yeah. Sasa kwa hiyo kwenye swala lako ni kwamba mimi kwenda kule ilikuwa haina issue yani.
Kwa hiyo uliwapeleka wale wapige show mpate hela uongezee matumizi ya
Hata nikaongeza kesho yake nikamsha.
umeanza mapema mambo.
Commercial.
Moment ilikuwaje?
Yani
Moment ilikuwa
Capital E. Jioni ya leo.
tuko na AY. Kuna swali tulibakisha ama tuendelee na
Tuendelee.
Yapo mengi. Kwa nyuma.
tulivyoondoka kule?
Okay, hakuna.
Hakuna. Nilikuambia pale behind the scene kwamba struggle ya wanamuziki wa zamani.
oh yeah.
Maana kuna kizazi kipya. Mimi siku zote nawaambiaga katika kile kizazi kipya kuna kizazi kipya cha muziki. Sasa hivi kuna vijana hapa.
Yeah.
Lakini bado wakongwe wanaendelea kufanya muziki. Wa toka enzi zile, enzi zenu watu wa East Coast, wewe mwenyewe AY. Kuna ambao watakuwa wanafanya kama muziki, wengine watakuwa wanafanya tu kwa sababu ni kitu anachokipenda. Mwingine anafanya yani serious business ya muziki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna kama struggling ya kuendelea kupenetrate.
Sawa sawa.
Yeah. Labda ni kwa sababu ni kizazi tofauti, wameshindwa kujua waingieje, yeye bado amekariri vya zamani. Wewe sasa najua upo kwenye hii biashara.
Na unajua ugumu wake kwa ufupi ni kwamba ni mtu kushift kutoka kwenye aina ya mziki na kizazi na kizazi baada ya kizazi.
Ugumu unakuwa ni unakuwaje?
Yaani mziki unaofanya wewe, kwa sababu honestly hauwezi kufanya aina moja tu ya mziki hiyo hiyo, au kama una rap style ni rap style hiyo hiyo ya mwaka 2004, itafika time tu itachosha masikio.
Ile ile
Kwa hiyo I think moja, yani uchawi mmoja wapo uko hapo. Kuwa versatile, kuwa unaweza kwenda na wakati. Kwa sababu hata na vizazi pia vinabadilika na masikio yao na concept wanazozitaka.
kubadilika kwenda na kizazi zinabadilika.
Yani vitu, yes. Kwa sababu pale ndio mara nyingi kuna kuwaga inabidi mtu ujiongeze mwenyewe pia. Kufanya mziki ambao utaendana na kizazi, kwa sababu mara nyingi vitu vinageukaga kila baada ya miaka 10. Yani kwenye mziki mabadiliko mengi yanageukaga ndani ya miaka 10.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sometimes yanabadilikaga haraka na kwa miaka 5 au 8 vitu vingine vinakuja tofauti. You know? Sasa katika ile mabadiliko ya miaka 10 unakuta kuna bunch nyingine inakuja wasanii. Lakini wale wasanii walioingia pia ku penetrate more than 10 years pia wanachujika wengine. Kwa hiyo wanakuwa wanabaki wachache. Yeah, sasa yeah.
Okay. Sawa. Sasa kwa wale ambao tunawaona ni wakongwe wanajaribu kupush muziki bado na unaonekana kama unakataa hivi, wakati mwingine inaleta hata hasira, umeona eh?
Lawama labda.
Lawama, ehe, wewe unaweza kuadvise nini kama ndio ulikuwa mshauri sasa wa masuala ya kimuziki hapa?
Nature ya wasanii ni wana ego kwanza. You know? Kwa hiyo la msingi ni kuona mimi sawa nafanya mziki huu, lakini mziki huu unahitaji marekebisho ambayo labda mtu ambaye ana uzoefu na hiyo wa sasa hivi au hata kama ni wa zamani anaweza karekebisha. I think itakuwa ni direction nzuri. Umeona?
Mimi na swala la kizushi hapo hewani.
Lakini ukikaa ile kusema bana, yaani wewe huwezi kuniambia kitu, mimi nimeanza kuimba wewe ulikuwa unasoma, yani ile mentality hiyo, yani
Hujazaliwa wewe.
Mambo ya zamani.
ukiweza kuicontrol hiyo inaweza kusaidia vitu vingi.
Haikufikishi mahali.
Na sio kwenye mziki tu, hata kwenye utangazaji, kwenye kazi zingine tofauti, inakuwaga hivyo, kuna challenge hizo.
Mimi kuna swala la kizushi. Hivi nani alianzisha utaratibu wa kuwalipa wanao shoot video pesa nyingi kushinda maproducer
Kushinda maproducer.
wa muziki wenyewe?
Huko zamani tulikuwa tukiuliza production ya muziki na production ya video ya ule muziki.
Ya video ni hela nyingi.
Sasa hivi ya video ni hela nyingi kushinda tena anaopewa producer ukifuatilia.
Yeah.
Ya studio.
Ambao naona hiyo ni kama vile tunawakosea kwa sababu hao ndio ma mastercraft wenyewe wa muziki, ma producer.
Yaani hela alikuwa analipwa Adam Juma kubwa kuliko Amibi.
Up. Pia angalia
Na nini kilitokea ni tukaingia huko?
nature ya kazi pia labda. Nature ya kazi inakuja kwenye nini? Inakuja kwenye ukipiga hesabu producer X na artist X wanaweza wakafanya kazi hata wakiwa wawili tu. Kwenye kushoot video
Lazima watu wawe wengi, props
budget
Production kubwa.
nyingi.
Timu inakuwa kubwa.
lazima inaenda juu, lakini kingine ile video inaenda kusaidia kuboost zaidi pia hata audio.
Audio.
Lakini audio anaenda kula nayo kwenye publishing, video anaenda kula tena mbele ya safari. Si publishing ndio inaendelea kula na ni for
Hapana.
Yes.
life. Sasa yes, sasa ukiangalia sehemu ambazo system ya muziki imekaa vizuri, producer anaendelea kuishi vizuri tu.
Kwenye streams kule na mengineo.
Let's say kama producer aliyotengeneza nyimbo za Bob Marley au za Michael Jackson, so anaishi vizazi na vizazi.
Ah, sana.
AY, kuna kitu kimoja umezungumza hapo kwamba masuala ya kuwa shit hawa wasanii wapya kusema mimi nilifanya bora kuliko, it's okay, tumekuelewa, lakini
Amenielewaje bwana? Sije kama ulivyosema kwa shit.
tumekuelewa kwamba sio jambo zuri, kwamba sio jambo zuri. Kwamba sio jambo zuri.
Yani hiyo ego ndio hiyo icheza kwa.
Lakini nina swali langu linakuja sehemu moja. This time wanamuziki wengi hawautumii muziki, hawa ambao wanafanya muziki sasa hivi hawatumii muziki kutangaza kazi zao.
Ndio. Yes.
Yaani kwamba wanaandika muziki, wanatoa muziki, lakini wanatumia matukio ambayo mengine ya kujidhalilisha ili kazi zisogee.
Ndio.
Tofauti na nyinyi. Labda hili wewe unalitazama vipi?
Sasa labda ndio hiyo vizazi vinataka nini vya sasa hivi.
Vizazi vya leo na vya enzi zao.
Kwa sababu kama wewe ulivyokuwa unasema kwamba matukio ya kwako ya kimahusiano yamekufanya pia ukaandika kazi nzuri ambazo sisi leo hii ndio umekuja kutuambia.
Lakini
Lakini kuna watu matukio hayo hayo ndio wanayatumia kusogea
Sema
wanaweka wazi, sio kwa leo unachosema.
kwenda mjini.
sisi bwana, mimi na Mpoki wae tuna jambo letu tunataka tukushukuru. Miongoni haya, sawa.
Ngoja kwanza ajibu swali la yule.
Haya, so hapo mimi nahisi ni kwamba ni aina ya vizazi na watu walikuwa wanataka nini zamani na sasa hivi watu wanataka nini. I think sasa hivi moja ya supporting document
Ni heka heka, matukio vimbwanga.
ni vimbwanga. You know, lakini kuna wasanii wengi mimi naona mtu kama Wizkid msanii mkubwa sana.
Kizazi cha leo hiko.
Jioni ya leo.
Unajua hata mapiano kuna kabla haijaja mapiano Kwaito ilikuwa iko kwenye house, walikuwa wanapiga Kwaito house music fulani hivi.
House music fulani.
Kama hiyo hapo.
Kila mikasa ile.
Kuna deep house ndo kama kina Mikasa au kina Liquid Deep, kina Black Coffee.
Liquid Deep.
Black Coffee.
Yes, yes.
Alafu huku Asia, huku bara la Asia. So unajua ile deep house imezunguka. Imezunguka sehemu nyingi sana. Yes, alafu ndo huko kina TKZ sasa ndo kina Mdu. Sasa unakuta Mdu ndo kaja kaanzisha.
Nini za mapiano.
Kaanzisha pia za mapiano sasa. Yeah. Yeah.
Okay, saa 12 na dakika 23 tulikuwa kwenye taarifa ya habari. Tumerejea jioni leo hapa Dina Marios Mpoki, Roman Shirima, Mua Twalibu yupo na tupo na AY. Tunazungumza, tunapiga story hapa jioni leo.
Yeah.
AY, tunaendelea. Wewe ulikuwa unasema unataka kumshukuru AY kuhusu nini wewe na Mpoki?
Tuna mengi, tuanzie wapi? Lakini tuna mengi ya kushukuru. Kwanza, unajua Dina katika miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa Tanzania kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kutuwakilisha vyema kwenye kila nyanja alikuwa ni AY. Nikisema kwenye kila nyanja nadhani tunaelewana. Alituheshimisha Kenya, akatuheshimisha Rwanda, akatuheshimisha Marekani, lakini pia alikuwa ni mtu wa kwanza.
Hapo umetutajia nchi, ukisema kila nyanja, tupe hizo nyanja sasa.
Nyanja ni nyingi. Yani mambo ambayo kama vile mziki wetu umejifungia ndani. Sio kama tunaeleweka eh? Mziki wetu kwa tunausikilizia sebleni sisi wa Tanzania zaidi. Hawa kina AY au AY ndo alikuwa wa kwanza kuona kwamba inawezekana mimi nikatoka nje ya Tanzania nikafanya kazi zangu na mengine yakaendelea. Sasa moja vitu ambavyo nakumbuka kama sio AY pengine tusingewasikia Ngoni Tribe.
Yeah.
Au nakosea?
Yeah, labda naosema kila nyanja maana yake ni kwamba kuwa connect wasanii na pia kuwaleta hapa
Yeah.
Yes, na kuinyanyua Bongo Flava.
ili kubadilisha kuweka challenge nyingine mpya zaidi. Yes, na hata directors pia wa muziki wa video.
Nakumbuka kina. Yes.
Yeah,
Hata ogopa, mimi ogopa nimeweza kuwasikia kutoka kwako.
Sababu nadhani
Ogopa DJs
No, kwa sababu mwanzo walikuwa wako kwao zaidi.
Yes. Eh, Ogopa DJs.
Lakini baadaye waka cross nao pia na mimi nikaenda kule.
Nadhani hata yule Godfather ulimleta wewe.
Godfather pia, yes. Yeah.
wa South Africa.
Yes. Ndio ulimleta wewe. Kwa hiyo nadhani unaziona hizo nyanja ambazo unajaribu kuziongelea.
Yeah. Visual, audio, vocals, shows.
Eh.
Unajua kwa nini nilikwambia useme? Kwa sababu tumenaongelea vizazi hapa. Kuna unachokisema kuna mtu ajui kabisa kwamba yule Godfather alipokuja hapa AY ndo alim connect.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda ukasema nyanja hii alikuja huyu akafanya hivi.
Alikuja hapa pia yule msanii wa Nigeria mkubwa, nani yule bwana, kufanya naye hadi kazi.
Kwanza hata P Square amefanya nao.
P Square pamoja na huyu ambaye alikuwa na P Square, nani huyu bwana jina lake limenitoka?
J Martins.
J Martin.
J Martins, exactly. Umeona
Cheza cheza bila kukunja goti.
Na wale wa Jamaica,
vitu kama hivyo
Yeah.
wakina Miss Trinity, wakina Cecilia.
Umefanya mambo mengi sana AY.
Kumbe tunaelewana jamani eh?
Alafu uongei.
kwani tulikuwa hatukuelewi? Mbona unapenda kueleweka wewe baba? Tunakuelewa.
Sasa hivi ukikaa ukitazama mziki wetu wa sasa Bongo Flava na jitihada ambazo kizazi cha sasa kinafanya kwenye kutangaza mziki wetu na wao wenyewe kwenda, unaona tunakwamia wapi au kitu gani tukifanye kwa usahihi?
Kuna mahali tumestuck.
Sababu kuna muda tunafanya na wasanii wa nje lakini sisi hatuendi.
Kuna sehemu tumestart.
Inaenda muziki. Kuna muda tunafanya kama wasanii wa nje.
Ni vizuri kujichanganya. Kwa mfano kama sasa hivi nimemwona artist mmoja wa Nigeria kaja kufanya media tour.
Jmar ni nani?
Nani Iyanya?
Yes, you see.
Iyanya.
Yes, yes.
Sasa vitu kama vile na pia na sisi natakiwa tunaenda sehemu zingine. Hivi vitu tushaanza kuvifanya long time, ni kuvifuata tu. Yeah, kama kuna wakati nasema ngoja niende Zambia.
Sasa
Umeona baada ya kurudi kwa imeongeza hiyo connection between Tanzania na Zambia kwenye muziki.
mtu akiangalia nauli ya kwenda Zambia, nauli ya kwenda Zambia, tiketi ya ndege, hoteli, anaona bora kanunue majinsi.
Au mtu akiona naenda Zambia anaongea Kiingereza, au naenda Nigeria anazungumza Kiingereza.
Au unaweza kumpata mtu ambaye unaweza kwenda ukasaidia naye.
Kwa sababu Kiingereza sio issue, ni lugha tu.
Ni lugha kama lugha zingine.
Wewe ulikuwa unafanyaje AY? Wewe ulikuwa unafanyaje kipindi kile tunamsikia Jaguar wenyewe ulituletea wewe kama sikosei?
Yeah, of course, yeah.
Ulikuwa unafanyaje mpaka unapenya Kenya, unapenya Rwanda, unapenya Uganda, unapenya mpaka Nigeria, South Africa?
You know, sometimes that television yenyewe nilikuwa nimeipanga kama hata ukiangalia albamu yangu ya kwanza ilikuwa imekaa Kitanzania zaidi, collab za Kitanzania, lakini nikasema inayokuja sitaki ifanane na ya kwanza. Kwa hiyo hata Entertainment Masters mimi pamoja na UNI, wakati ule ndo TID alikuwa nao, ndo tukafanya Hisia za Burudani kama mnakumbuka.
Hisia za burudani.
Nilikuwa na launch album yangu ya pili na TID na launch ya kwake. Kwa hiyo naye pia ikawa ni gathering ya kwanza ya wasanii wa East Africa kwa wakati mmoja. So ni vision, tuna jinsi ya kupanga mpango.
Kuna Sean Kingston.
Wote.
Umeshafanya naye?
Yeah, of course, yeah.
Yes, yes, wengi. Na wanachokifanya sasa hivi wasanii unaona wako on the right track.
Umemaliza.
Kitu cha kwanza nilichokuwa na kililiaga pia ni kuinvest kwenye muziki wao, especially videos nini. Unaona, so naona sasa hivi vitu vinaenda vizuri. Lakini pia kingine ni watembee sasa. Yaani usisubiri mpira uje mguuni. Wewe ufuate huko huko.
Kwa nini unafikiri sisi hatuingii kwenye top 10 za pengine za Billboard?
Umeona?
Hatuhitaji kwenye nominations kubwa za categories tofauti za awards, hatupati.
Sasa kuna sometimes ni kuinvest pia kwenye quality ya muziki. Nishakutana na mtu ambaye pia anafanyaga hizo kupitisha mziki bora ambao utaenda hewani. Unaona, katika radio moja kubwa. Kwa hiyo akawa anasema kwamba inabidi watu wajitahidi kutengeneza. Yaani unajua wapopo pia kingine walichotuzidi ni quality ya muziki. Kwa sababu media zingine kwa mfano za kibongo bongo ni wanachukua wimbo wa Mpoki naende hewani.
Inaenda.
Kule wana standard zao. Sasa anapopokea nyimbo, let's say nyimbo 100 au nyimbo 1000 per day, azisikilize zile nyimbo, maana yake
Quality.
Apitishe.
hata kwa hiyo anasikiliza ndani ya 10 seconds. Sasa 10 seconds inabidi umconvince. Nyimbo inaweza kawa nzuri lakini quality yake haijafikia viwango.
Yeah.
Sasa hapo ndo uwaga kuna shughuli. Kwa sababu nishafanyaga na wa Nigeria wengine, akasema bana inabidi kuna hela utoe ngoma iende Colombia.
No.
Ilivyorudi ikawa haifanani tena nyimbo.
Sasa umeona kwa mfano
You know?
Hiyo quality unaozungumza inazingatia nini zaidi? Andiko la mashairi ama
No, yeah, mastering tuseme.
Production.
Mixing and mastering. Unaona hata jinsi videos wanavyofanya. Ukiangalia kina Godfather naye shoot ni mwingine, anaenda kwa edit mwingine, color grading mwingine, you know. Sasa hiyo inakuwa inasaidia. Hata wa Marekani wenyewe kuna nyimbo zinaenda Sweden zinarudi Marekani. Unaona, kwa hiyo
Haziendi mbali.
No, kwa maana distribution.
Yani kwenda kuongezewa vitu.
Quality.
Yes.
Ah.
Sweden wako vizuri sana.
Sweden wako vizuri sana kwenye sound.
Mimi unajua ninachojaribu kukiwaza AY. Kwa mfano sisi tuna watu ambao tayari wameshavuka kwenye hilo soko. Kwa watu kama kina Tuma Basa.
Tuma.
Wanatokea huku Rwanda, wameshakaa Marekani, wana connection zote na wamesoma Tanzania, wana connection zote za dunia ya kwanza.
Na amesoma Tanzania.
Kwa nini tunakosa watu? Yaani unakuta kwenye dunia ya kwanza ukiangalia wasanii wetu unahesabu yani 1, 2, moja tena kajirudia.
Haya, naona kabisa ukiona Tuma amesoma, Tuma ni Tumaini ujue.
Shida ni nini? Yes. Yes.
Kasoma kuimba huko. Baada hapo na ameanzisha Revolt na kina Puff Daddy yuko.
Anajua mziki wetu kabisa. Ndio.
Yaani kila msanii mkubwa kule wote ni wako naye. Hata unaona wa Nigeria wamemng'ang'ania yeye sasa zaidi. Narudia tena. Tuma anaweza kuwa na access ya kuchukua wimbo wako Dina na kuupeleka sehemu husika. Quality ipo.
Quality ikakushusha.
Haya, unataka kuimba na nani? Nataka kuimba sijui na Kelly Rowland. Unaweza kuinvest tukafanya naye kazi.
Hapo sasa.
Uwezi.
Pia shughuli hiyo. Unaona sasa hapo wapopo ndio utakapowapatia. Wapopo ni hata washabiki wanaenda hata club tu.
Wanamwaga.
DJ bana piga nyimbo za Burna Boy hapo, chukua $1,000 hii hapa.
Hatutaki kumsikia mtu yoyote.
Tunataka kusikiza nyimbo zetu.
Eh.
Unaona? So
Alafu hiyo anaweza asifanye tu Nigeria, wakafanya hata wakiwa Ulaya au Amerika.
wanafanya no, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo.
Eh.
So tunaye mtu kama Tuma, lakini tunatakiwa mtu wengine zaidi.
Wengine
Umeona? Kwa mfano hapo sasa tukienda MTV hatuna mbongo.
Hatuna.
Zamani tulikuwa nao na tulikuwa unaona jinsi ambavyo amsha ilivyokuwa.
mambo yanakwenda.
Lakini sasa hivi hamna, wengi ukienda unakuta ni wa South Africa na Nigeria. Kwa hiyo wenyewe lazima yani Dina huyo
Wajipendelee
Upitishe vyao.
Dina ya coordinator, alafu wa let's say wa sehemu kubwa zaidi za ambazo za kidunia zile. Naye pia ataweka wabongo wenzake.
watu wake, of course.
AY nikikuangalia kwenye Insta unaenda sana Marekani. Kwa nini? Kwa nini Marekani sio nchi zingine?
Naendaga sehemu zingine mpoke.
Ah, Marekani sana bwana.
Naenda sehemu zingine nyingi tu.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini wewe umeona kama anafanya nini akiwa Marekani?
Kwa hiyo mimi nikienda South Sudan uonaje?
South Sudan kuna nini kule? Kule unafuata nini? Kuna vita kule. Ah, kuna rumors labda.
Au nikienda Zambia, hiyo rumors achana nayo. Mimi nasema nikienda Zambia mbona mseme?
Mbona aulizi?
Marekani sana bwana, tunakutana sana bwana.
Au ushuani sana, umeshtuka.
Wakishua huyo.
Unaenda kwao huyu Chicago ndo maana roho inakuwa inamuuma.
Wakishua sana AY, Marekani nyingi.
Katika
AY sio akishua, yeye ndo mshua sasa hivi kawa tajiri yeye.
Ah,
Hamna. Labda inshallah atakuwa.
Mbona kuna sehemu nimeona bwana wewe katika marapa wenye hela Tanzania. Na pale umetajwa pia.
Kawaida.
Serious umetajwa wewe, alitajwa Billnass, wewe nimkumbuke kwa sasa tena.
Hebu kwa Billnass tuheshimu basi. Ah.
Alafu kwa nini unamchukulia poa Billnass wewe?
Mbona humtaki Billnass?
Tunataka mtu mwenye hela zake. Hizo si za Nandy.
Wewe nani kakwambia za Nandy?
Ha?
Wewe unajua mapato ya familia yao?
Anza AY nani mwingine?
Basi nisije nikataja mwingine hapa ukambomoa.
Aya, ishia kwa AY. Ehe, ilisema
Ishia kwa AY.
Kwamba AY yupo katika marapa ambao wana pesa nyingi. Japo rap ya game ya rap kidogo iko chini. Labda tuthibitishie mwenyewe.
Hamna, wametumia vigezo gani?
Nadhani wameangalia
Labda wamechungulia outcome na income.
Mimi na kitu kama
itakuwa wameangalia pengine assets zako, labda wameangalia vitu vyako unavyofanya, investments
investment.
I don't know, mimi naamini utajiri ni akili tu.
zako.
Basi.
Basi itakuwa wameangalia akili yako.
Basi labda na utajiri wa akili.
Kwa unaweza ukaenda kukopa kwa akili tu bila mali zihamishika.
Mpaka sasa umefanya kazi ngapi yani za muziki?
Za kwangu mwenyewe au pamoja na collab kabisa? Collab inaanza kushirikishwa.
Yaani kwenye record yako.
Za kwako mwenyewe, za kwako mwenyewe.
List yangu inafika almost nadhani natafuta nyimbo ya 400 hivi.
Wimbo 400.
Okay.
Kitu kama hicho. Kwa sababu na sehemu ambayo nimeziandika zote.
Na kazi gani
Sababu usipoziandika pia unaweza uka nani.
Ukakosa mahesabu yaka nyimbo 400 nyingi.
Yes,
wakati unaanza kazi zako,
nimeanza muda mrefu, miaka 24 sasa.
wakati unaanza kazi zako kipindi kile, producer gani ambao unaamini kwamba alikubeba zaidi? Yaani kwamba hii ngoma ukisikiliza unaona kabisa kwamba huu mkono ndio umefanya kazi hii ya kunifanya mimi niwe AY.
Nilianza kwenye kundi, lakini huwaga nahesabia pia kwenye AY zaidi, ambaye nilianza na P-Funk kama solo artist. You know? So yeye aliangalia kwamba wewe I think unaweza kuwa zaidi ya kufanya kwenye kundi, ukafanya mwenyewe binafsi. Kwa kama unaweza kufanya mwenyewe binafsi, mimi nikatoka nikamchukua zangu mwanangu Admad yule, Tukafanya tupate shavu pamoja. Lakini P-Funk naye pia akasema no, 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 nataka wimbo mzima uimbe mwenyewe, na hiyo kitu ni so wasanii wote wanaweza kufanya hivyo.
Okay.
Kushika chorus, kuimba kila kitu.
Haya, muda, oda, oda, AY, tunatamani ubaki.
So I think ni P-Funk, yeah.
Natamani nimuulize swali la mwisho.
Tuendelee kukuuliza maswali.
Yeah.
Tuna wageni wako hapo
Oh.
Hivi
ambao inabidi tuende nao.
Sawa sawa.
Alafu ulisema kuna mahali umepaki gari, eh?
Ha?
Kuna mahali.
Oh, kuna mgeni ambaye anatakiwa kuchukua kitu sasa hivi.
Sawa. Mimi nafikiri tu arrange for the next time. Huyu ni mkongwe.
Lakini anaweza kumalizia ya mwisho, naweza kumjibu first.
Huyu anaweza kauliza swali hilo akalala muda wote.
Hivi nani au tu la kuondokea ile anaweza silijibu.
Na wewe hamna.
Kuna milungula ilitoka hapa kati Dina.
Mi swali langu linafungamana na hivi ambavyo nilikuwa na
Ndio maana nataka huyu tajiri ujue.
Wewe unataka swali, wewe unataka swali.
Dina huyu tajiri niruhusu niruhusu masuala ya kitajiri.
Hizo. Jamani, asanteni sana ndugu
Mbona unatukimbia sasa?
Sikilizeni kwanza.
wasikilizaji.
Dina,
Muda umeenda.
Arudi tena, muda hakuna.
Anatuachaje wewe kuna Dina tajiri unatuachaje?
Huyu tajiri.
Sio kutugia 6,000.
Tajiri anatuachaje?
Utarusha kwa namba yangu basi mimi nitawaangalia wengine, nitawazingatia.
Wewe unataka kujua zile hela za kesi?
Milungula mingi, ile milungula ya mwanzo ile, kuna mingine tena ilitoka hapa kati.
Basi wewe irudi tena. Njoo kesho basi. Tumalizie.
Au tutapanga hata baada.
Leo nimeacha kufanya mazoezi ujue.
Fanya asubuhi.
Inabidi urudi tena bwana kabisa.
Tapanga lakini. Tapanga mambo hatumalizagi ujue, mimi tumalizagi.
Haya.
Tumalize.
Tupange tena.
Sawa.
Session nyingine.